Na ni takwimu ambazo Young Africans wamezipokea kwa furaha na wakieleza kwamba huo ndio ukubwa wa Young Africans, na wakitamba kwamba kuelekea katika msimu mpya wa ligi ambao unaenda kufunguliwa weekend hii wataendeleza rekodi hiyo. Sasa tuwasikilize Young Africans kupitia mkuu wa habari na mawasiliano Hassan Bumbuli, wao jinsi walivyozipokea takwimu hizi kabla ya kwenda kule Simba, na wao watuambie wamezipokeaje takwimu hizi.
Kwetu sisi ni fahari, lakini ni fahari ya mwendelezo kwa sababu tunaamini miaka yote Yanga ndio timu ambayo huwa inaingiza mashabiki wengi, ndio timu ambayo huwa inaingiza mapato mengi, ndio timu ambayo inapendwa zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu haikuwa surprise, lakini cha msingi ni kwamba tunawashukuru mashabiki wetu licha ya kusuasua kupata mataji, lakini bado tumeendelea kuongoza kwa takwimu kama ambavyo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fahari kubwa sana kama klabu, lakini pia kama kwa ujumla kama Young Africans, tukisema tukimaanisha klabu, wanachama, mashabiki na wapenzi wetu wote wa Yanga. Tumeonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani ambavyo tunakubalika, lakini kwa mashabiki wameonyesha ni kiasi gani ambavyo bado wanaikubali timu yao na wanaisupport timu yao. Na hizi takwimu ukiziangalia ni kwamba zinamaanisha viwanja vya nyumbani, lakini hata ukiangalia ugenini ambako sisi tumekuwa tukienda, viwanja ambavyo tumekuwa tukicheza sisi ugenini vinajaa. Sio vinajaa kwa sababu zile timu za nyumbani za mikoani zinakuwa zina watu, sisi tumekuwa tunapeleka watu kule ambao wanakwenda kujaa kuangalia timu yao, kwa sababu kama zile timu zingekuwa zina watu wa kujaza vile viwanja, basi wasingekuwa wanapata shilingi 8,000 au shilingi 16,000 katika mechi zao na timu zingine. Ukienda sisi Yanga uwanja unakuwa umejaa. Kwa hiyo nchi nzima sisi huwa tunasema ni nyumbani tunapokwenda, viwanja vyote vya hapa Tanzania ni viwanja vya nyumbani. Lakini kwa hizi takwimu zilizotoka ni za uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tumekuwa na athari kubwa zaidi ya mechi hapa zinachezwa vibanda umiza sijui na nini, mechi zinachezwa usiku, watu wa kutoka Bunju wanakuwa hawawezi kuja, watu wa kutoka Mbande wapi mbali kule wanakuwa hawawezi kuja viwanjani kwa sababu mechi zinachezwa usiku. Lakini kama mechi zilikuwa zinachezwa saa 10 kama ilivyokuwa zamani, mtu wa kutoka Bunju, mtu wa kutoka Bagamoyo anaweza akaja Dar es Salaam mara moja, kutoka Chalinze akaja Dar es Salaam akaangalia 12:00 akapanda gari kuwahi nyumbani kwake. Maana yake tungekuwa tuna rekodi kubwa zaidi ya watu kuliko ambavyo hizi zimetokea. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wetu kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza na tuwa encourage kwamba msimu huu tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi, tuendelee kujitokeza kwa wingi ili watu waendelee tu kushangaa, waendelee kuona takwimu zao za mtandaoni, lakini takwimu za mamlaka ziendelee kuisoma Yanga kama moja ya klabu kubwa yenye mashabiki wengi, yenye watazamaji wengi zaidi. Na hata kwenye televisheni ukiangalia mechi za Yanga zinaangaliwa zaidi, japokuwa watu wa televisheni hawawezi kutoa kwa sababu watasema timu zingine ni, lakini ukweli ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba Yanga tunaangaliwa zaidi kuliko timu zingine. Ndio maana sisi tukinegotiate madili yetu tunanegotiate kwa ukubwa na kwa kujiamini.
Msimu huu sasa mmejipangaje kuendelea kuikamatia hii record?
Kwanza nasema chema chajiuza, kibaya kinajitembeza. Tuna sababu ya kupiga makelele kwa sababu Yanga ni njema na Yanga watu wanaikuja, Yanga watu wanaitambua. Kama umeangalia kwenye tamasha ya Mwananchi, tumefanya press conference mbili tu. Moja ya kutambulisha kwamba tuna wiki ya Mwananchi tunakwenda kuizindua Zanzibar na tukafanya tukio Zanzibar. Pili tukafanya press conference ya kumtambulisha Haji Manara na baadaye tukafanya uzinduzi wa jezi. Tukawa tumemaliza matukio ya press conference. Hatukuwa na mkutano wa wasanii, hatukuwa na mkutano sijui wa wapiga ngumi, waimba shairi. Yaani wenzetu walitumia nguvu kubwa zaidi kujiuza kuliko sisi ambavyo tulitumia. Sisi tulitumia nguvu kidogo, kitu kidogo kikatiki.
Haya, maneno ya afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli kuhusiana na hiki ambacho kimetolewa na bodi ya League Job. Umemwelewa vizuri? Anakuambia hadi kwenye TV, japo kwenye TV bana, hebu Bumbuli atuache kidogo. Takwimu za kwenye TV atuache.
Unajua, unashindwa kumkatalia kwa sababu mimi na wewe hatuna takwimu, lakini pia kwa mantiki hiyo hiyo vile vile tunaweza tukakataa kwa sababu hatujaona takwimu.
No research, no right to speak.
Si unaelewa?
Ndio.
Ya, yeye anaweza akakwambia unabisha takwimu unazo, huna. Lakini mimi mwenyewe pia naweza nikabisha kwa sababu hata hizo takwimu pia sijaziona. Nitaungana naye mkono kwa sababu kwa ajili ya hizi takwimu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi. Mimi nina kitu kimoja ambacho sio labda naweza nikaa niko tofauti na wengi. Of course Yanga wanaweza wakajisifu kwamba wameingiza mashabiki wengi kwa msimu uliopita kuliko klabu nyingine yoyote Tanzania. That's true. Simba naye anaweza akasema akajinasibu kwamba alikuwa wa pili nyuma ya Young Africans. Lakini kiukweli kabisa bado idadi ya mashabiki ni ndogo mno, ndogo mno, kwa idadi ya mashabiki ambayo imetajwa. Mtu wa kwanza yuko na mashabiki hata 150,000 hajafika. Si ndio? Yuko kwenye 140,000.
Sasa hapo kwenye 140,000 unazungumzia kwamba mechi ambayo ilimuingizia mashabiki wengi zaidi mechi yake labda dhidi ya Simba. Umeelewa? Kwa sababu mechi moja kati ya hiyo sinakuwa iko nyumbani. Yaani hapo nazungumzia Simba na Yanga mwenyewe. Kwa hiyo Simba naye moja kati ya mechi ambayo ilimuingizia mashabiki wengi ni mechi aliyocheza na Yanga. Na Yanga mechi iliyomuingizia mashabiki wengi ni mechi aliyocheza na Simba. Na katika hizo mechi zote hakuna aliyejaza watu 60,000 kwenye ule uwanja. Kwenye hizo mechi za Simba na Yanga hakuna yoyote. Simba alivyokuwa nyumbani hakujaza watu 60,000, wala Yanga alivyokuwa nyumbani hakujaza watu 60,000 kwenye mechi yake dhidi ya Simba. Kwa hiyo bado idadi ya watu wanaingia uwanjani ndogo sana. Na ukijaribu kuangalia mara nyingi katika mechi ambazo wanacheza Simba na Yanga wakicheza na timu zingine, angalia hata nusu ya uwanja, capacity nusu ya uwanja haifiki. So I think bado tuko na safari ndefu ya kuendelea kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kujiongea kwenye viwanja. Kwa takwimu hizi ambazo zimetolewa pamoja na mapato, hii ni elimu ambayo inatakiwa iwafikie mashabiki kwamba kwa kadri ambavyo mnazidi, kwa kadri ambavyo mnaenda viwanjani ndivyo ambavyo mnaichangia mapato klabu yenu. Leo hii Yanga inaonekana ni klabu ambayo imeingiza mapato mengi ya gate collections kwa msimu ulioisha. So elimu pia iwafikie na mashabiki wa Simba kwamba next season, hii season ambayo inaanza, wanapaswa kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi sana uwanjani kuhakikisha kwamba wanaendelea kuichangia klabu yao. Kadhalika kwa Yanga na vilabu vingine vyote vya ligi, wahamasike kwenda viwanjani kwa ajili ya moja njia ya mapato ambayo watakuwa wanaingizia klabu yao directly. Kwa hiyo wanapaswa kuongeza hizo attendance za watu. Alafu pointi ya mwisho nadhani amezungumzia kuhusiana na wao kutumia nguvu ndogo kujaza watu kwenye mechi ya Mwananchi na Simba kutumia nguvu kubwa katika kupeleka watu kwenye tamasha lao la Simba Day. Kwangu mimi nadhani pia inaweza ikawa iko tofauti. Kinachomata ni namna gani tamasha limefana kwa wote wawili. Kinachomata ni namna gani wote wawili wameweza kukusanya mashabiki ambao wamejaza uwanja. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikawapongeza wote. Yaani bila kujali kwamba nani alitumia nguvu gani na nani hakutumia nguvu gani. Kwangu mimi naangalia point ya kwamba wote wamefanikiwa kujaza. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikawapongeza wote wawili. Hakuna mtu ambaye alikatazwa kutumia nguvu ya namna gani kuhakikisha anajaza au kuhakikisha tamasha lake linafana kwa kiasi gani. I don't know. Lakini mimi napenda tu kuwapongeza wote kwa kujaza viwanja bila kujali nani alitumia nguvu gani na nani hakutumia nguvu gani. Let's say leo hii unaweza kumwambia kwamba katumia nguvu kubwa kujaza, angetumia nguvu ndogo pengine okay sawa, na asingejaza ungekuwa kwanza kumnyoshea kidogo mpaka tamasha lake lenyewe alikujaza. So tuwapongeze wote kwa kujaza. Maybe next time tena wahakikishe wanazidi kuboresha matamasha yao yazidi kuongeza watu.
Lakini takwimu ambazo kuna namna ambavyo zimepokelewa kwa upande wa pili huko Msimbazi, na twende tumsikilize kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga akitueleza wao ni jinsi gani walivyozipokea takwimu hizi kama Simba.